Sema na Citizen tunazidi tu kuzungumzia maswala ya usalama mahali ulipo. Lakini kabla ya kupata lile jibu kuhusiana na ni jukumu la nani kuhakikisha kuwa uko salama mahali popote ulipo, hebu tusikize wenyeji wa Bungoma, Busia na Kirinyaga wanasemaje kuhusiana na mdahalo wetu wa leo.
Works officer, county works officer, ya kwamba ni kazi yake, ni jukumu lake kuangalia hizi mijengo throughout the year. Ni kazi yake kufanya inspection, periodic inspection kwa these public buildings throughout the year, na ya kwamba akipata building yoyote ambayo ina kasoro, labda ina ime pasuka pasuka, na anahisi ya kwamba hii building itakuwa hatari kwa wale wakaaji, he must ensure that the building imebomolewa.
Utakuta nyumba zimeamuka kila mahali, gorofa gorofa, lakini hatujui kama kweli hizi nyumba zimepitia kwa ile kiwango ambayo inatakana mtu ajenge gorofa ama. Sisi tunataka tutoe mwelekeo wetu katika nchi ya Kenya kwamba ikiwa jengo lijengwa mahali popote na hilo jengo liathiri wakazi ama watoto wadogo kama hao, yule injinia ambaye amechukua jukumu kujenga hilo jengo, huyo injinia achukuliwe hatua za kisheria, awekwe ndani, na yule headmaster ama commissioner ama governor mwenye atakuwa ameidhinisha huyo mtu ajenge, kwa sababu hawa watu wamekufa, hawa viongozi pia wachukuliwe wawekwe ndani, kwa sababu huyu injinia hawezi fanya kazi duni mpaka awe ameshapeana pesa fulani kwa hawa wakubwa.
Imekuwa fundisho ama funzo kubwa kwa waziri wa mashule, hasa sana sana kama Busia wetu kwetu hapa. Inafaa pia kama watu kama wazazi waangalie shule ambao zimejengwa standard, sio shule ambao shule tu zimejengwa hivi hivi ambapo watoto wanaenda kuathirika kama hali kama ya jana hiyo. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba Minister of Education sana sana kama kaunti yetu ya Busia afuatilie, kwa sababu kuna mashule mingi zenye zimejengwa tu na miti na ni private shule. Hata ukiangalia watoto wanakaa tu chini kwa vumbi, hatuwako shule.
Ukisema tu mtoto aende kwa shule ama shule iko karibu, kweli watoto wetu wataumia. Angalia mazingira yenye mtoto akomo. Kama ni mzuri, weka mtoto hapo na uwe na imani. Lakini kama shule zingine unakuta zimebomoka, uchafu iko, lakini umeweka mtoto eti anasoma. Kwa sababu gani? Kweli wazazi tuzingatie sheria, tuzingatie watoto wetu.
Nimesikitika sana jana kwa kuona watoto walikufa hiyo kiholela kiholela hivi kwa sababu ya manyumba kwa kujengwa mbaya. Na kama serikali yetu hii tuko naye, hakuna usaidizi hata moja inatusaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanakimbia wakati mambo imeonekana, mambo ya kama ya jana, wakati inaonekana ndio wanakimbia. Sasa hakuna kitu wanatufanyia.
Serikali upande wa mwingine huwa wanapuuzia. Kama sasa ina hiyo issue ilitokea jana, saa hii tutaona wakitokea nyumba fulani haijajengwa vizuri, nyumba fulani haijajengwa vizuri, lakini baada ya miezi 3 badala ya kufuatilizia ibomolewe, hiyo inaisha hivyo. Hatujui wanapatiwa kitu kidogo.
Hiyo shirika ya NCA wafanyi juu wangekuwa wanafanya watoto wangekufa, na zile watu wale wanaangukiwa wangekufa. Juu hiyo hii sio ya kwanza kwa Kenya na sio ya pili au ya tatu. Hiyo shirika ya NCA wanjaribu, sio kukimbilia siku za mwisho. Ikianza wao wanaanza nayo, na ingekuwa injafika mwisho inabomolewa, wanaanza tena, tukichunga wanadamu wasikufe hivyo, wanakufa orera orera.
Naam, ni hisia mseto hapo kutoka kaunti mbalimbali Bungoma, Busia na Kirinyaga. Na Bwana Mbugo, nadhani umesikia kuna wale ambao wanasema kuwa ni wale ambao wana jukumu ama wamechukua jukumu la kwenda kukagua majengo wakati ambapo ujenzi unaendelea, wao ndio wako na jukumu la kuhakikisha kuwa wale ambao watakaoishi hapo, watakaofanya kazi hapo ama watakaoenda shule hapo wako salama. Lakini mwingine anasema kuwa pia kama mzazi ama mtu ambao unaenda kukodisha nyumba mahali fulani, una jukumu la kuuliza maswali, una jukumu la kuangalia kama jengo limejengwa sawa sawa. Ni nani ambaye jukumu lake liko na uzito zaidi?
Asante. Ningetaka kuwajulisha Wakenya Ni vyema kila wakati tukue tukisema usalama unaanza na mimi. Usalama unaanza na mimi, whether ni tuko kwa barabara, ni nyumbani, ni mahali tunafanyia kazi, mahali tumekondesha nyumba, usalama unaanza na mimi. Nikiona jambo ambalo linaweza leta matatizo, maybe leta janga fulani, mimi mwenyewe nichukue hatua. Huenda labda hauko mandated, hauna uwezo wa kwenda kucommunicate, kuambia serikali ama wale ambao wanahusika, lakini unaweza mjulisha. Kuna ile tunaita community policing, nyumba kumi. Mjulishe yule mtu ako in charge pale, julisha chief, nyumba ya MCA, ofisi ya MCA, ofisi ya MP, wajulishe, ndio hii information itaenda kufika pale juu, sababu kuongea ukweli nitakwambia kuna mambo mengi yanafanyika kule ndani kwa vichochoroni, manyumbani, lakini serikali kule juu huenda labda hawawezi jua kuna nyumba fulani iko na kasoro fulani until sisi wenyewe tu communicate. So ni vizuri tuwe sisi kama Wakenya tukiona jambo ambalo tunaweka question mark, tunapatiana information.
Naam.
Unaweza tumia mitandao, unaweza patiana, kuna namba za emergency zinakuwa zimepeana, una communicate immediately. So tunasema usalama unaanza na mimi. Tuache hasa kila wakati tunasema serikali haikufanya, serikali ilifanya, serikali hawakukuja.
Lakini serikali ndio iko na hilo jukumu kabla ya mimi kuamua kuwa ninaona jengo fulani halijengwi kisawasawa. Kuna mtu aliyetoa hati kusema kuwa hili jengo liendelee.
Kuna mikasa aina mbili. Kuna ambayo ni natural recourse, inaweza kuwa labda kulikuwa na shida fulani baadaye ilifanyika, na kuna ile ambayo ni sababu ya human error, na mingi inakuwa ni sababu ya human error. Lakini kwa yote, mimi kama mwananchi nikiona labda umepita kwa nyumba na unashuku hili nyumba tu vile naona kuna shida mahali ama kuna karaka, ama vile wazazi kama shule ambayo ilibomoka wamekuwa wakisema wanafunzi walikuwa kila wakati wanawaambia nyumba ilikuwa linatingika, nyumba kulikuwa na karaka, lakini wazazi walikuwa wamenyamaza tu. Immediately kama mzazi unafaa ucommunicate, to take action, uende uongeleshe the management. Ukishindwa, julisha, anza kufuata zile system ambazo ziko, kama hiyo ya community policing, yule mtu ambaye yuko in charge pale ndio sasa waanze kuchukua hatua kutoka pale.
Naam.